Tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2024. Karibu mtazamaji katika taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Natumai kwamba siku yako inakuendea vyema sawia na yangu. Na moja kwa moja basi, Waswahili husema asifue mvua imemnyea. Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 74 ameokolewa kutoka katika kisiwa cha mauti, na wala sio sinema, ni taswira na matukio ya kweli baada ya mzee huyu kuzingirwa na maji ya mafuriko katika kisiwa cha Ndeini kwa siku 7 wakati wa mto Athi ulipovunja kingo zake. Mwanahabari wetu Hemed Abdalla anatusimulia kisa hicho kwa kina.
Nilisombewa ni maji pale kwa Kithama, na maji ikawa mingi kwa wiki mzima.
Ni kisa anachokisimulia mzee Nyolo Ngeti. Bado anakumbuka kukiona kifo kwa macho pale dhoruba za mto Athi zilipomzibia uhai, ila zake zilikuwa bado zikaliko. Maji yalizidi unga pale alipokuwa amevuka kwa shughuli ya ulishaji mifugo kwenye kisiwa hicho. Hali haikuwa hali tena wakati mto ulipofurika, kwani mashua yake haikuwa na usaidizi tena wakati huo. Taarifa ya kuzingirwa kwake ilikwisha sambaa mtaani. Mikakati kabambe ya Wasamaria na vitengo vya jeshi la wanamaji la KDF vya uokoaji vilijitosa majini tayari kumtafuta alipokuwa msituni humo. Siku 7 ndani ya pori hilo hakuwa na mlango wa kutokea kwa sababu ya mafuriko. Ni maji ya mto pekee ndiyo yaliyokuwa riziki yake kwa wakati huo.
Mvua hii ilikuwa mingi na maji ikaja, maziwa ile nilikuwa nafuka naye ikawa hapana weza vuka, na nikakaa pale, sina chakula, sina nini, mimi nakaa tu.
Waziri wa uchukuzi na barabara katika serikali ya Machakos ametoa onyo kwa wenyeji kuondoka karibu na mito iliyofurika, la sivyo waondolewe kwa lazima.
Wenye mmejenga karibu na mito, wenye mmejenga karibu na barabara, muweze kuondoka, la sivyo serikali itachukua nini? Hatua.
Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.